Miongoni mwa mtu ambaye anagombea nafasi hiyo ni Flaviana Charles, ambaye pamoja na mambo mengine amesema kwamba endapo atachaguliwa katika nafasi ya urais wa chama hicho atahakikisha anatengeneza vyanzo mbadala ambavyo vitasaidia chama hicho.
Naitwa Flaviana Charles, mimi ni mgombea wa nafasi ya urais ya Chama cha Wanasheria Tanganyika na ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu na biashara, lakini pia ni makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika mstaafu aliyepita, ambaye nimemaliza muda wake, nimemaliza muda wangu miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia ni katibu wa Chama cha Wanasheria Afrika ambaye pia nimetoka kumaliza muda wangu, na nimefanya kazi pia katika nyanja mbalimbali. Nimefanya kazi na Tume ya Kurekebisha Sheria, nimefanya kazi na mashirika ya haki za binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nimefanya kazi na shirika la haki za binadamu na biashara, lakini mimi pia ni msuluhishi na mpatanishi wa migogoro chini ya Umoja wa Afrika, na ni mjumbe wa bodi mbalimbali ikiwemo bodi ya Chama cha Wanasheria Tanganyika. Ninagombea nafasi hii ya urais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwanza kabisa nikiwa na uzoefu. Mimi nimekuwa wakili kwa miaka zaidi ya 15 sasa. Kwa hiyo ninajua changamoto mbalimbali ambazo wanasheria wanazipitia. Mimi mwenyewe nimeziishi, lakini pia kama makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika aliyepita, nimejua, ninafahamu kile ambacho wanasheria wanakitaka. Na kuna mambo mengi sana nataka kuyafanya napoenda nikipata ridhaa ya wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kuwa rais wao. Jambo la kwanza kabisa, tuna changamoto kubwa sana kwenye swala zima la wanasheria wachanga. Na ninaposema wanasheria wachanga nakuwa namaanisha kwamba hao wanasheria ambao wamepractice, wameingia kwenye wanasheria ambao wako chini ya miaka 5. Tunajua kwamba wanasheria hao wanahitaji kupata mentorship, kwa ujengewa uwezo wa kuona namna gani wanaweza kuishi katika soko hili la ajira, lakini pia kuangalia kupata fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia na wenyewe kuingia kwenye soko na kujipatia mapato, lakini pia kuchangia kwenye swala zima la ujenzi wa taifa letu. Lakini pia nimeona kuna ada kubwa sana. Chama cha Wanasheria Tanganyika kinaendeshwa na wanachama. Wanachama ndio wanaotoa michango. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 75 ya michango ya mapato ya Chama cha Wanasheria Tanganyika yanatoka kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama ndio wanaendesha chama chao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwachangisha kwa ukubwa sana na tumewakamua kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo ninakuja na mbinu mbalimbali za kuanza kuangalia tunapata vyanzo mbadala vya fedha vya kuweza kuendesha chama chetu cha Wanasheria Tanganyika. Lakini hii sasa ndio itasaidia hata kupunguza ada. Young lawyers anapoingia kwa mara ya kwanza, unapomtajia ada ya uwakili inakuwa kubwa sana kwake. Kwa hiyo unakuta young lawyers wengi wanaelemewa. Lakini tuna wanasheria ambao ni watu wazima ambao ku practice kumepungua, nguvu ya kufanya kazi imepungua, nao ada inakuwa ni mzigo kwao. Lakini pia nakuja na mbinu za kutengeneza mazingira bora ya kufanya kazi kwa wanasheria. Unajua mwanasheria ni mwakilishi wa mtu ambaye ameingia katika utata wa kisheria. Kwa hiyo unapomwakilisha mwananchi wako na wewe unaona kabisa kwamba hauko salama, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo tunataka tufanye mkakati wa kuhakikisha kwamba kila mwanasheria anapopita katika matatizo mbalimbali tunamwakilisha ipasavyo. Lakini sisi kumbuka, kama wanasheria tuna wajibu kwa jamii. Kwa hiyo kama wanasheria nataka tu kwa pamoja tufanye kazi ya kuiwakilisha jamii, kupigania mabadiliko na tushawishi na kuhakikisha kunakuwa na mabadiliko ya sheria, zile sheria kandamizi ambazo zimekuwa zikitukandamiza wanasheria, lakini hata wananchi kwa ujumla ikiwemo waandishi wa habari, tunazipigania kwa pamoja sisi kama wanasheria, kwa sababu wanasheria kazi yetu kubwa mojawapo ni kuishauri serikali, lakini pia kusaidia mahakama kutenda ifikie haki, lakini pia tuna kazi ya kuweza kupitia kusaidia bunge kwa namna ya kuchambua ile miswada, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba zile sheria zinazotungwa zinaendana na utawala wa sheria. Kwa hiyo angalau hiyo SACCOS inaweza kutusaidia kuwa na mifuko, kujiunga na bima za afya, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na emergency response. Mara moja mwanasheria anapata shida anapiga simu anaweza kusaidiwa. Lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanasheria hawa tuna mfuko wa kufa na kuzikana wa mtu akifa, lakini hatuna mfuko wa kumsaidia huyu mwanasheria anapougua akiwa mzima, akiwa mzima wakati anaumwa kashindwa kufanya kazi, tunamsaidiaje huyu mwanasheria? Kwa hiyo ninakuja na mbinu mbalimbali za kuhakikisha tunakuwa na huo mfuko kusaidia wanasheria, lakini pia tunataka tuonekane uhalisi wetu kwa jamii, relevance.
Wananchi waweze kututambua, lakini pia kufanya uwazi. Unajua mapato tunayopata yanatoka wanachama. Wanachama wana haki ya kujua matumizi na mapato ya pesa tunazozipata. Kwa hiyo nataka kuja kuleta mifumo ambayo ni rahisi na taarifa ambazo zilizomeng'enywa kwa urahisi, ili pale wanachama pesa yao wanapoitoa wajue inatumikaje, lakini pia wajue kitu gani kimefanyika, kuwa na ripoti za mara kwa mara. Unajua pesa ndio zinazojenga uwezo wa watu kukuamini.